Sasa ni wasihi tuendelee na moyo huu wa kizalendo kwa nchi yetu. Kila tunapofanya ununuzi tudai risiti, na kila tunapofanya mauzo tutoe risiti. Na hapa ndio kwenye tatizo kubwa kubwa sana. Nakumbuka timu ilitoka kwenda nyanda za juu kusini ya TRA mwaka jana, watu hawatoi risiti hata kidogo, hawatoi. Walipoulizwa wanasema Samia hajatuambia. Mwenzie alikuwa anasema ukinunua toa risiti, ukiuza toa risiti. Sasa huyu hasemi. Sasa kama risiti zinatoka mpaka kwa kauli ya rais, hatuko vizuri. Hatuko vizuri. TRA naomba mjipange vizuri sana. Lakini na mamlaka za serikali za mitaa kule, halmashauri na wengine, mna kila aina ya maofisa kule. Makusanyo hamna. Makusanyo machache. Kwa niwaombe sana tujipange vizuri huko chini. Kwa upande wa TRA nanyi nawapongeza sana kwa kutuwezesha kufikia hatua hii, pamoja na kuwa tumeunda tume ambayo inaanza kazi yake leo kwenu kukusanya kodi, kutoa elimu ya mlipa kodi na kuimarisha ulipaji wa kodi kwa hiari. Hiyo ni kazi iendelee, haina kusimama kwa sababu kuna tume, hapana. Nyinyi kazi iendelee. Nataka kusoma figures nzuri zaidi mwezi unaokuja. Sasa nihitimishe kwa kuwashukuru tena wajumbe wa tume kwa kukubali kutekeleza jukumu hili, na niwatakie kila la heri kwa kutekeleza jukumu hili. Lakini pia niwashukuru wote mliokuja kwenye shughuli yetu ya leo kuzindua tume hii, na mmefanya hivyo kwamba hili ni jambo la kitaifa, hili ni jambo la baadaye kwa taifa letu. Baada ya kusema hayo, sasa nayo furaha kubwa kutamka kuwa Tume ya Rais ya kufanya tathmini ya mfumo wa kodi sasa imezinduliwa rasmi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa hotuba. Na hapa ndivyo tunafikia mwisho wa ratiba yetu.